Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya ESS utumishi. Sasa kuna watu walikuwa wakifanya planning, sasa wanapokea message inasema bad request, it is not time for planning. Sasa ukipata ujumbe kama huu utajua ni tatizo gani. Ujumbe wenyewe ni huu hapa. Kwa mfano hapa nina plan na create task, basi nitapokea ujumbe kama unaoona hapa unasema bad request, it is not time for planning. Sasa ujumbe unamaanisha nini? Ukiona ujumbe huu una maana kwamba umechelewa kufanya planning, yani ku create zile task zako na subtask, maana yake muda umepita kufanya planning. Kwa unapokuwa unapokea ujumbe kama huo, maana yake kifupi umechelewa kufanya planning. Lakini sasa tunafanya solution gani katika ujumbe kama huu hapa? Sasa maana yake katika ujumbe, ukipokea ujumbe kama huu kama umechelewa kufanya planning, maana yake sasa wewe ulikwenda, ujumbe unapatikana sehemu fulani hapa, unakwenda kwenye annual institutional performance planning, annual institutional performance planning. Kwa maana hii ni nini? Hii ni ile sehemu ya kuweka mpango kazi mwanzoni mwa mwaka. Na maana kwa sababu mwanzoni mwa mwaka aidha ni Januari au Julai. Sasa katika hii video nitakuelekeza ni namna gani unaweza kuovercome hii issue, yani kuisolve hii tatizo. Kwa mfano hapo nikija hapa kwenye annual institutional performance planning, nikisema task ni subtask, nikicreate basi utaona inaletea ujumbe bad request, it is not time for planning. Sasa hiyo maana yake ni kwa hiyo maana yake ndio hiyo, kama umefanyaje, umechelewa. Sasa badala yake sasa kusolve hii issue itabidi uje kwenye sehemu kipengele cha pili kinachoitwa kipengele cha tatu, yani cha kwanza hapa, cha pili implementation and monitoring, ndio cha tatu kinachoitwa annual institution performance planning update. Sawa? Kwa utafanyia issue hapa kwenye annual institutional performance planning update. Kwa ukigonga kwenye annual institutional performance planning update utakwenda kwenye task and subtask. Sasa hapa ndipo utakapokuwa una add zile subtask yako na itakubali, itakuwa na shida yoyote. Kwa utaweka hapo na task yako itaingia. Kwa mfano mimi naweka task moja inayosema kushiriki katika mafunzo endelevu, sorry nimejigusa, kushiriki katika mafunzo endelevu ya walimu kazini. Sawa, hii maana yake ni task, main task. Kwa nitaisave. Kwa hapo imefanyaje? Imekubali. Kumbe maana yake kwenye update inafanyaje? Inakubali. Kwa baada ya hapo nitaenda ku add subtask. Create subtask. Baada hapo nitasema kushiriki katika mafunzo kazini, subtask ya kwanza, kushiriki katika mafunzo kazini. Hii subtask ya kwanza. Haya, subtask ya pili nitasema kufanya mazoezi katika vipindi vya mafunzo kazini. Kufanya mazoezi katika vipindi vya mafunzo kazini. Sawa, nitaset hiyo subtask ya pili. Baada ya hapo nitaenda tena, sawa, nitaenda tena ku add subtask. Sasa hizi nakuja hapa kwenye task ya hii kushiriki mafunzo katika mafunzo katika kazini, nita create subtask ya tatu, nitaiita, nitasema kushiriki upimaji na wa ujifunzaji, kushiriki upimaji maji na ujifunzaji wa moduli 12 za mafunzo kazini. Kwa hiyo ni subtask ya ngapi? Ya tatu. Sawa.
Maana yake nini? Tayari hii ni task niliyoiongezea kwa kutumia Annual Institutional Performance Planning Update, ambayo ukiview ndani yake kuna hizi subtask ngapi? Tatu. Sawa. Kwa ukifika hapa tayari created, created, created. Sasa hiyo nishafanya, nisha create. Kwa hiyo tutende ya kwanza maybe ni submit. Sawa. Kisha submit maki iko submitted, imeenda kwa supervisor. Sawa, afu ni iache kama ilivyo. Kuna video nyingine nitakuja kuitoa hapo mbele, nitakuja kuelekeza kitu fulani. Alafu inayo tena ni submit iende kwa supervisor. Sawa. Sasa nitatoka kwenye account ya supervisor ili uone anafanyaje ili na yeye aweze kuziona. Kwa naomba unifuatilie. Naomba unifuatilie. Sasa hapo supervisor naye ameingia. Kwenye kuingia supervisor na kuzionea hapo, utakwenda pepe kwenye hii utendaji. Ukifika kwenye hii utendaji utakwenda pepe kwenye Annual Institution Performance Planning Update. Utakwenda kwenye update, baada hapo utakwenda itafunga Workstation Performance Planning, utagonga hapo. Ukifika hapo sasa utamtafuta yule mhusika ambaye ameweka hiyo subtask. Baada hapo utakwenda set subtask weight, performance indicator and time frame. Utakwenda hapo. Baada hapo sasa utazikuta hizo subtask zimeongezeka, ziko hapa juu. Sawa? Ya kwanza, ya pili na ya tatu, task nzima na subtask zake utazikuta hapo. Kwa tutafanya tutaseti sasa zile, tutaseti zile time frame. Sawa? Tukiseti time frame tutasema labda tuweke iwe priority iwe medium. Sawa? Na tutasema Januari labda up to tuseme labda Juni, tuseme Juni. Sawa? Na maana yangu sema fanya hivyo kwa sababu kuna kitu naje nielekeze baadaye hapo. Tuweke Juni 30. Sawa? Nita save. Sawa, nita save tena. Baada ya hapo sasa tena tunakuja kufanya mazoezi katika vipindi vya sawa, na yenyewe nayo tuna set time frame, labda tuseme tarehe 1 Januari mpaka Disemba 31. Nitajiga period, nitaweka medium na yenyewe nitafanyaje? Nita save. Sawa, nitakuja ya tatu na yenyewe nita set time frame. Sasa hii ya tatu tuweke tu hivyo hivyo, time frame iwe imekamilika hadi sasa, nitaisave. Sasa nikireload hii, sawa, nitamtafuta huyu mwalimu nayehusika naye. Sawa, nitakuja set performance indicator, utaona time frame ifanyaje, ishajiweka. Twende tu set performance indicator, tu set weight, tuseme labda 40, tuseme ni 40, alafu tuje tuseme 30, alafu tuje tuseme tena 30. Baada hapo nita save. Sasa nikisha save hapa, nitaenda nita approve hii task. Kuna kitu inabidi tuongeze quantitative indicator. Kwa hiyo inataka quantitative indicator, tuweka quality care quantitative indicator, tuweke tu quantitative peke yake ili turahisishe mambo. Quantitative, ila kisheria lazima uweke zote, quantitative na qualitative. Sasa kwa sababu mimi nafundisha naenda na target lengo la somo langu ni nini. Kwa mimi nitatia quantitative 100. Sawa. Baada ya hapo nitakwenda kwenye subtask ya tatu na yenyewe nitaitia quantitative, nitatia quantitative, nitaweka 100. Sawa, nitaweka 100. Haya, baada ya hapo sasa nitakuwa nitazi approve. Nitakwenda nita approve subtask moja moja. Ya kwanza tayari imekubali, imeenda. Tunakuja subtask ya pili na yenyewe tuna approve. Taona hapa inakwambia invalid body request, invalid request, subtask is not submitted. Kumbuka kule kuna subtask kwa siku ilikuwa created kesi kusubmit. Kwa hiyo nalo tatizo linaweza likasababishwa na hiki kitu. Kwa hiyo maana kwa sababu niliacha ile makusudi lengo uone kwamba inasababisha tatizo gani, kwa sababu yule jamaa kusubmit kule maana lazima ilete tatizo kama hili. Kwa hiyo sasa submit kwenda itafanyaje? Itakubali. Haya, tunakuja tena hapa ya tatu tuna approve, tayari imekwenda. Sasa turudi kule kwenye account ya user. Uone nini kinatokea uone. Sasa ukija huko huku user akija hapa kwenye implementation and monitoring, utaona hii ya huku ya kwanza imekubali, imeonekana moja ni tarehe 1 hadi tarehe ngapi? Tarehe 30 mwezi wa 10. Pekee kuna zile mbili hazionekani. Zile mbili, moja ambayo haikuwa submitted haionekani, alafu kuna nyingine iko approved lakini haionekani. Kiki kuna tatizo gani haionekani? Kwa sababu haionekani kwa sababu nafikiri ni masuala ya time frame. Ile time frame yake ilikuwa imefanyaje, imepita. Ukija kuchunguza hizi subtask utaona hapa ukiview imeonekana tu moja ambayo iko approved hii hapa, inaonekana hii moja, lakini hii ya pili haionekani na ya tatu haionekani. Kwa hiyo ni moja wapo ya sababu ambayo zinazofanya task zipotee. Kwa mfano hii tarehe 1 Januari mpaka Disemba imeonekana, maka ipo kwenye time frame, lakini create haijakuwa submitted, haiwezi kufanyaje kuonekana. Kwa hiyo ili umalize hapa ni lazima huyu mtu afanyaje, asubmit. Sawa, lakini hapa iko approved lakini inaishia Juni 30, manake iko out of time frame. Sasa tukirudi kule kwa supervisor ili aende akaiseti tena upya aongezee, utaona zinaonekana zote. Kwa ukirudi kwa station atamtafuta yule mtu anayehusika na hiyo task. Baada hapo akishaingia pale anakuja atafika hapo sasa ataitafuta ile. Sawa? Maanake ni akishaitafuta hapa ataweza kutangaza subtask zote. Kwa mfano hii ya kwanza ndio ilionekana, maana time frame hii hapa haikuonekana, hii iliisha Juni 30. Maana atakuja hapa ataenda ataedit. Atakuja hapa ataedit time nini? Time frame. Maana ataiongezea sasa ili ije fanyaje? Ionekane. Ataiongezea. Sawa? Baada hapo nitaisubmit. Sawa? Alafu tunakuja ile ya pili, time frame iko sawa lakini haikuwa approved. Ali approve tena yule mtu, kwa hapo iko sawa. Tukirudi sasa tukaangalia sasa. Tukirudi sasa hapa tunaona zimekuja zote ngapi? Tatu. Sawa? Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia share kwa wengine. Asante sana.